Neno la Mungu linasema kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni watu wanaowaudhi. Kwa hiyo tunaalikwa kuwapenda adui zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwapende adui zetu. Watu mbalimbali wanatuudhi. Adui yako ni nani? Adui yako ni nani? Ni mtu anayekuudhi, anayekukera, anayekuchefua chefua. Nasikia wapendwa? Ujumbe ni kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni watu wanaowaudhi. Katika mitaa yetu mara nyingi tumekuwa kweli kuna watu wanaotukera, kuna watu wengine, kuna watu wakorofi. Yaani kuna watu wakorofi kweli kweli. Watu wanafanya fujo. Huyo huna hili ana. Yaani kuna watu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu wewe una mume wako yupo ndani. Una mume wako yupo ndani. Na yeye anamtaka huyo huyo. Hao ndio maadui wenyewe hao. Neno linasema kwamba uwaombee. Unasema nini? Uwaombee. Una mke wako yuko ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Umemlipia mahari, yuko ndani mle ndani. Kuna kamtu kanamtaka huyo huyo. Huyo huyo kanamtaka. Yaani kanafukuzia hapo hapo. Huyo ndio adui, muombee. Kuna mtu wewe una duka lako. Una duka lako, sawa bwana? Unauza simu ndani mle na nguo. Kwenye frame lako nje pale anaweka mkeka, anaweza kuuza kama wewe simu na nguo vile vile. Wewe utauza kweli hapo? Huyo ndio nani? Huyo ndio adui yako, muombee. Umesikia baba? Wewe una macho mekundu.
Sawa sawa.
Kuna watu wanakusema vibaya na macho yako mekundu hao. Hao ni waadui hao, waombee.
Sawa sawa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sisi wanadamu si hatueleweki yani. Ukienda kusali wanasema kwamba unajikomba kwa padri. Usipoenda wanasema kwamba wewe mkorofi, huna moyo wa kusali. Usipotoa michango sisi tunakusema wewe sio mmoja na sisi, tunakutenga, si ndio? Ukitoa wanasema anajifanya ana hela. Hao ndio waadui hao, waombee. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapaswa kuombea adui zetu. Tuombee adui zetu. Adui yako ni yule anayekutakia mabaya, muombee. Sawa pendo? La pili nasema kwamba waombeeni wanaowaudhi. Inawezekana mtoto wako anakuudhi, anakukera, muombee mtoto wako. Muombee mtoto wako, muombee jirani yako, muombee mema. Sawa jamani? Mathayo 5:43-48. Mpende jirani.